Mazungumzo maalum na Baruan Muhuza, mawaziri wakuu wastaafu Joseph Warioba na Malecela wanatoa maoni yao kuhusu suala la kuunda serikali.
Mimi siamini kwamba kila tatizo liundiwe wizara, hapana. Na kwa kweli na mimi niko katika ile shule ya fikra kwamba jinsi unavyokuwa na baraza la mawaziri la watu wachache ndivyo inakuwa bora kuendesha serikali. Lakini sasa Malecela ni Malecela. Sasa waziri, rais akiamua anataka awe na wizara 20 20, akiamua awe na wizara 60 60. Tumeona katika bara la Afrika kuna serikali na mara nyingine ni za nchi ndogo sana, lakini ina mawaziri 60. Kwa hilo nasema kila siku kifalsafa, jinsi unavyokuwa na mawaziri wachache ndivyo inakuwa vyepesi kuendesha serikali. Lakini kwa kutokana na matatizo hasa yanayolikumba, nisiseme bara la Afrika, bara la Afrika na Asia, bado tuna matatizo mengi ambayo mengine unaweza ukayafukia au kuyatafutia solution kwa kuwa na mawaziri.
Na basi tumsikilize Judge Joseph Sinde Warioba.
Kikatiba, aliye na uamuzi, aliye ni uamuzi ni rais. Anaweza kushauriwa, lakini sio katiba haimlazimisha kubali ushauri huo. Na ndivyo katika katiba. Hata ukiona baraza la mawaziri, baraza la mawaziri ni chombo cha kumshauri rais. Wanaweza kukaa kwenye baraza la mawaziri wakaamua kumshauri afanye jambo fulani, yeye akaona halifai, sio lazima afuate ushauri wao. Lakini kwa uhakika, kwa uhalisia, rais huwa anafuata ushauri anaopewa na baraza la mawaziri.